Tunaomba radhi sana kwa kuwachelewesha kidogo, lakini kwa nia njema. Moja, tunaendelea kusisitiza wananchi kujikinga na Uviko 19. Kama mnavyofahamu, sasa hivi kuna tishio la nchi kuingia kwenye wimbi la 4. Nadhani wote hapa tunajua ambavyo tulipoteza ndugu zetu kwenye wimbi la 3 na la pili na la kwanza. Ugonjwa haujaisha, bado kuna kesi chache. Lakini pia kuna matishio ya aina zingine za virusi huko Afrika Kusini na nchi zingine, lakini sisi hapa hatujapata. Sasa tusingependa kusubiri mpaka watu waanze kuugua kwenda kwenye mahospitali na kufariki. Ni bora tujikinge. Corona itaendelea kuwepo, lazima tukubali kuishi nayo, na kuishi nayo ni kuchukua tahadhari. Sisi hapa tunawasisitiza nyinyi kama mlivyokaa hapa, wewe ingia, lakini angalau basi muwe na barakoa
Kitu ambacho kwa watu ambao wametembelea ukanda wa Morogoro, nazungumzia Ifakara kule Malinyi, Mahenge, wanaifahamu vizuri sana, hasa kwa wanaume.
ili hata akipumua huyu na huyu hapa tusiweze kuambukizana, kwa sababu tuko karibu. Ukiwa na kibarakoa chako hata kama ni cha kushona nyumbani, itakusaidia. Inaweza isikuzuia 100% usipate corona, lakini inakupunguzia uwezekano wa kupata corona. Kwa hiyo ndugu zangu, shoneni hizi barakoa, uwe nayo, utembee nayo. Mimi huwa natembea nayo huku, nikifika maeneo ambayo ni hatarishi navaa, nikiwa peke yangu navua. Hakuna haja ya kuvaa muda wote, lakini kuna maeneo hatarishi kama haya yenye misongamano. Kwa maeneo yenye misongamano kama haya, tujitahidi kuvaa barakoa. Kama unajua unaenda kupanda daladala, kupanda basi, kanisani, unaenda kwenye masoko, vaa barakoa. Shona ambayo wewe unaweza, itakusaidia, utakuwa unafua, unanyosha pasi. La pili, nawa mikono. Tumeweka sehemu za kunawia. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu. Lakini la tatu, tuna chanjo. Chanjo nayo ni kinga. Kuna kituo hapa sasa hivi cha kuchanjia, tumetoa vituo vingi, tumegawanya nchi nzima. Sio lazima uende hospitalini kuchanja, unaweza ukachanjwa kwenye eneo lolote lile. Vituo vipo vimeshasambazwa hata kwenye maeneo ya masoko, kwenye stendi za mabasi, kwenye panton kule zipo. Kwa hiyo unaweza ukachanjwa mahala popote, sio lazima uende hospitali. Lakini kuna magari pia yanatembea yanatoa hiyo huduma ya kuchanja. Jamani, chanjo zinasaidia, wote tumechanjwa tukiwa watoto. Kulikuwa na propaganda nyingi hapa, mara si hiki.